Dodoma yetu kama mnavyofahamu, kwenye masuala ya hali ya hewa, Dodoma tunahitaji kuifanya kuwa ya kijani. Uwepo wa Dodoma leo hii ambayo ni rafiki kwa watu kuishi inatokana zaidi na uwepo wa miti baadhi au michache iliyopo. Kwa tunaingia kwenye kampeni maalum ya upandaji miti katika jiji la Dodoma. Naagiza kuanzia tarehe ya leo tarehe 13 ya mwezi wa 12 2018, kila familia ipande miti mitatu. Kila familia ya Dodoma iwe na miti mitatu. Sasa utachagua mwenyewe. Ikikupendeza miti yote ya kivuli sawa. Ikikupendeza miti yote iwe ya matunda sawa. Lakini lazima tuwe na miti mitatu katika kila familia. Mti wa baba, mti wa mama na mtoto au watoto. Lazima iwepo. Na kwa kuanza hivyo mimi nimeanza na mfano. Ipo mingine nimeshapanda. Lakini hapa nina mwembe na nina mti huu unaitwa Fiesta. Hii miti inasaidia sana kupata kivuli. Lakini huu unaitwa mti maji Dodoma. Kwa mti huu ukiupanda kwa Dodoma haupati shida sana ya kumwagilia. Kwa hiyo wewe ukishaupanda utengenezee mazingira mazuri ya kulindwa, usiliwe na wadudu na watu waharibifu ama mizao. Lakini vile vile kwenye maeneo ya barabara tutakuwa na taasisi maalum ambazo zitapanda pembezoni mwa barabara zote za Dodoma, tutapanda miti hii. Sasa kwa Dodoma lazima tuwe na miti mitatu, mti mmoja wa matunda, miti miwili ya kivuli. Hata ukipenda kuweka wa mbao, lakini wakati unapofika sasa wa kuja kukagua miti yetu lazima utuonyeshe miti mitatu iliyopandwa kwa wakati huu wa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 12 2018. Na siku maalum ya kufanya operation hiyo ya kaya kwa kaya na wenye viti wa mitaa wote, hili ni agizo na jiji la Dodoma, mamlaka zote zinazohusika ikiwemo watu wa misitu pamoja na mazingira jiji la Dodoma, tutatoa utaratibu katika ofisi ya mkuu wa wilaya namna gani operation hii itafanyika kuhakikisha kwanza miti inapatikana kwa wingi. Na tumewatembelea vijana mbalimbali ambao kuna vijana chapakazi pale, tumejaribu kuona kwenye hayo maeneo wanapanda miti hii, lakini miti inakuwa mpaka pale wamepanda mpaka inazeeka, hakuna mtu hata ambaye anakuwa na interest ya kuweza kupanda miti. Kwa hiyo hili tunalisimamia kwa sababu tunajua faida ya miti kwa Dodoma itasaidia uwepo wa mvua, itasaidia hali ya joto kutokuwepo kama Dar es Salaam ilivyo, inasaidia kivuli, inatuongezea hewa ya oxygen na kuua hewa ya ukaa. Agizo hili linaenda pia kwa shule za msingi kuweza kuhakikisha shule zote za msingi zinapanda miti isiyopungua 200. Shule zote za msingi zitapanda miti isiyopungua 200. Hiyo ni awamu ya kwanza. Shule za sekondari zitapanda miti isiyopungua 200 katika kila shule, sio shule zote kwa ujumla, katika kila shule. Lakini vyuo vikuu vile vile, kwa vyuo vya kati hivi kwa maana ya VETA na nini, vitapanda miti 500 isiyopungua 500. Kwa vyuo vikuu vyote tulivyonavyo Dodoma, zaidi ya vyuo vitano au sita, navyo vitatupandia miti 1000, isiwe chini ya idadi hiyo. Utaratibu utawekwa vizuri na ofisi hii kuweza kuratibu, kuweza kuhakikisha kwamba sasa Dodoma tunaifanya kuwa ya kijani. Na wale ambao hawatatekeleza hili tutachukua hatua kali za kisheria, kwa sababu ni agizo halali na ambalo tunaunga mkono jitihada ya Rais, makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na wizara yake husika, ofisi ya makamu wa rais mazingira, ambao wamekuwa wakihamasisha kila nyakati kuweza kuhakikisha kunakuwa na utunzaji wa mazingira, lakini pia upandaji miti, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya mazingira Tanzania.
Kwa mtazamo wangu, Icon TV ni chombo cha habari ambacho ni madhubuti, ni chombo ambacho kiukweli kinatoa habari bila upendeleo, hakibagui, hakichagui, kila mtu kwake ni habari na kila mtu kwake ni sawa. Kwa hiyo ni chombo ambacho kiukweli kama chama cha siasa tunakipongeza kwa namna ambavyo kinatoa habari zake. Mimi nitakuwepo na katika harambee kama chama tutatoa michango yetu ya hali na mali kuhakikisha kwamba Icon TV inasonga mbele na inatimiza malengo yake kama ilivyokusudia. Waendelee na moyo huu ambao ni moyo wa kijasiri ambao hauna ubaguzi, hawajali ukubwa wa taasisi wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo ni moyo ambao vyombo vingine vinashindwa, lakini Icon TV imekuwa ikibalance story zake. Icon TV inatoa habari za kila mtu ambaye wanafanya naye mahojiano. Kwa hiyo neno langu kwao, wasibadilishe msimamo wao kama chombo cha habari. Iwe ndio sera yao madhubuti ya kukiimarisha chombo hicho.